Hii ni historia ya Ricardo Kaka na safari yake ya soka ndani ya klabu ya AC Milan. Mwandaaji ni Deogratias Festo na mimi ni Mariam Paul. Mwaka 2007 Ricardo Kaka alitoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Nyuma yake walimaliza Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Hotuba yake fupi usiku ule ilivutia zaidi ya tuzo yenyewe. Ilivutia zaidi ya lile bao alilowafunga Manchester United pale katika dimba la Old Trafford. Ilivutia zaidi ya ile pasi yake kwa Hernan Crespo dhidi ya Liverpool. Na hiyo ilikuwa fainali ya UEFA Champions League ya mwaka 2005. Ricardo Kaka baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza alisema, "Nilipokanyaga uwanjani siku ya kwanza nikiwa mvulana wa miaka 15, nilikuwa natamani mambo mawili tu moyoni mwangu. Moja ni kuichezea timu ya ndoto yangu na timu inayoshabikiwa na familia yangu, Sao Paulo. Pili ni kupata nafasi ya kuchezea timu ya taifa ya Brazil mechi moja tu. Lakini maandiko yanasema ukiomba kidogo unapewa zaidi. Tazama leo nimekuwa mchezaji bora wa dunia. Nani alitegemea? Ni Mungu tu ninayemwamini siku zote." Siku aliyotua AC Milan akitokea Brazil katika uwanja wa ndege wa Malpensa, Waitaliano wengi walimtazama kocha wa klabu hiyo Carlo Ancelotti kwa macho ya hasira, wakisema, vipi, mbona umetuletea kijana laini wa kilokole ambaye hatawezana na soka gumu la Kiitaliano? Kocha Ancelotti aliwapa neno moja tu la Kimagharibi, time will tell. Ricardo Kaka siku anatua katika uwanja wa ndege wa Malpensa, mkononi mwake alikuwa ameshika Biblia na shingoni mwake ilikuwa imening'inia rozari, huku usoni mwake akiwa na tabasamu kubwa sana. Hakuna aliyedhani kwamba mguuni mwake kuna muujiza na uponyaji wa mpira. Kama vile alivyomwamini Mungu katika maisha yake ya soka, mpira nao ulimwamini yeye. Kutokana na imani aliyokuwa nayo, ilimfanya akatae dili la kwenda Manchester City kabla ya kupokea ofa kutoka miamba ya soka ya Hispania, Real Madrid. Manchester City walikuwa tayari kumlipa paundi 500,000 kwa wiki. Imagine, paundi 500,000 kwa wiki kwa mwaka 2009. Lakini Ricardo Kaka alisema pesa siyo kila kitu. Kwake Mungu ndio kila kitu, na asikii amani ya Mungu ndani yake ikimtaka ajiunge na timu ya Manchester City. Alienda Real Madrid kuchukua pesa ndogo zaidi. Hadi leo anaamini kwamba alishindwa kufanya vizuri kwa mipango ya Mungu. Mdogo wake Rodrigo anayejulikana zaidi kwa jina la Digao, enzi za utoto wao, alishindwa kutamka Ricardo na aliishia kumuita Kaka kutokana na kutokuwa na uwezo wa kutamka Ricardo walipokuwa wadogo. Kushindwa kutamka Ricardo hatimaye ilibadilika na kuwa Kaka, jina lililojizolea umaarufu mkubwa katika ulimwengu wa soka. Ricardo Kaka anakumbukwa kwa mambo yafuatayo katika ulimwengu wa soka. Moja, anakumbukwa kwa kusumbuliwa na majeraha mara baada ya kutua klabu ya Real Madrid. Lakini pia anakumbukwa kwa kuwa na spidi awapo dimbani, bidii na kazi ngumu. Tatu, Kaka anakumbukwa kwa kuwa mchezaji mwenye ubunifu na mwenye kasi kubwa, miguu mizuri ya kutuliza mpira na uwiano bora awapo dimbani. Nne, enzi zake za kusukuma gozi la ng'ombe. Atakumbukwa kwa kuwapiga chenga mabeki wa kongwe. Lakini pia atakumbukwa kwa kufunga na kutengeneza nafasi za kufunga. Huyo ni Ricardo Kaka, mchezaji aliyemwamini Mungu sana katika maisha yake ya soka. Mwandaaji ni Deogratias Festo anayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ, na mimi ni Mariam Paul.